Mtazamaji wa Boncena Online TV, karibu sana ndani ya Boncena Online TV. Leo katika kipindi chako pendwa cha kuongea na viongozi wa mataifa au wa kitaifa ambao tunakuwa nao ndani ya Boncena Online TV. Leo tuna mgeni, Rais wa Marekani Donald Trump. Karibu sana mheshimiwa.
Thank you.
Mheshimiwa Donald Trump, kuna sakata ambalo nchini Tanzania limetrendi sana ndani ya wiki hizi mbili kuhusiana na msanii wa zamani kidogo, lakini kaja kasi hivi sasa, Dudubaya kuanza kuwataja waandishi ambao wanatangaza baadhi ya media hapa nchini kwamba ni mashoga. Wewe kama rais wa Marekani umepokea vipi hii taarifa? Karibu.
Well, I think Brennan's a very bad guy, and if you look at it, a lot of things happened under his watch. I think he's a very bad person. I also think that when you watch Peter Strzok and Lisa Page, when you watch all of the things that have happened, and Comey, you take a look at that, and McCabe, who's got some pretty big problems, I assume. You look at the deception, the lies, what's gone on in the last. So this has been going on for a long time, but these are people that, in my opinion, are truly, they're bad people. And they're being exposed for what they are. And it's a shame that it has to happen, but it's really hurt our country.
Mheshimiwa Donald Trump, pia kati ya swala hili hili la Dudubaya kuna dada yetu mmoja mwanaharakati ambaye ni Mange Kimambi ametoa wazi kwamba naye Dudubaya naye anafanyiwa michezo aliyotaja kwa wenzie. Ili kama rais wa Marekani, wewe Donald Trump umelipokeaje?
Well, it's sort of incredible because if you look at World War I and World War II, that was Germany. Pro-Russia, pro-anybody. I just want to have this country be safe. I don't want nuclear weapons, even people thinking about it. You know, Russia and the United States control 90% of the nuclear weapons in the world.
Sawa sawa.
And getting along with Russia, and not only for that reason, that's a good thing.
Nimefurahi sana Mheshimiwa Donald Trump ulivyofananisha vita ya Dudubaya na Mange Kimambi kuhusiana na vita ya Marekani na Urusi. Hii imenipa kwanza furaha kidogo kwa sababu Mange Kimambi ni mtu wa Tantalila na Dudubaya na Tantalila, na hizi vita yao ni mgongano sana kweli ulivyosema na swala la manyuklia, kweli hii ni nyuklia kwao. Sawa. Swali langu ambalo lilikuwa linaleta utofauti kwa Waafrika na Watanzania kuhusiana na Wasafi Festival kutumia Konki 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 Master ya Dudubaya kwenye Wasafi Festival. Ili wewe unalizungumziaje na umelipokea vipi? Huoni litaleta mgongano wa ugomvi kati ya mashabiki wa Konki?
It's okay, it's fine, but they have to pay. And they weren't paying, and other presidents went and they'd make a speech and then they'd leave and nothing would happen. And the fact that they didn't pay is not new. It's not a new fact. This is something that people have known for a long time. Other countries were delinquent. You know, in the real estate business, we use the word delinquent. They didn't pay. They didn't pay for past. So I went there 3-4 days ago and I said, folks, you got to pay, because we're not going to pay from 70 to 90, and I think 90 is really the right, depending on the way you define it, 90%. We're not going to pay 90% of the cost to defend Europe. And on top of that, the European Union kills us on trade. We lost $151 billion last year on trade. They don't take our product. They don't take our farmers' beautiful goods. They don't take our cars. And if they do, the rate of tax is many times what we would charge them. We only charge them 2.5%. Their tax, their tariff is very substantially.
Kwenye swala la hawa wasanii, Mheshimiwa Donald Trump, kulikuwa na ukinzani mkubwa. Nataka wewe uliweke wazi. Kuna ubishi unaendelea, eti kuna msanii unamwona anaweza kufikia uwezo wa Diamond Platnumz na kumpita kwa Tanzania?
Not one.
Asante.